Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu bwana, tumefika hapa makao makuu ya Crown Media kuzungumza na mchambuzi Hans Raphael kuhusiana na mchezo wa kimataifa wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mnyama Simba Sports dhidi ya Al Masry. Bwana Hans, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Mshukuru Mungu.
Naona kwa ai lakini tumekudaka juu juu, lakini tusamee sana.
Everything is
Tupate walau busara zako. Watanzania wanatamani kukusikia kuhusiana na mchezo wa pili wa marejeano kati ya mnyama Simba Sports dhidi ya Al Masry. Mchezo wa kwanza Simba akidominate game sana, na nikaona unajaribu kupingana na baadhi ya watu ukisema kwamba kudominate game haina maana yoyote. Mwisho wa siku watu wanataka yale matokeo ya mwisho. Sasa washafungwa mbili ugenini, lakini game pia watu wakiwa na matumaini kwamba wanaweza kufanya chochote kitu. Nyumbani waingiaje katika huu mchezo wa pili?
well, ni game ambayo kila mchezaji anatakiwa kutoa jasho lake kwa 100%. Ni game ambayo Fadlu na benchi lake la ufundi wanatakiwa kuamka vizuri. Ile hali ya kuwa smart inahitajika sana, kwa maana ya selection ya kikosi kitakachoanza, lakini pia mabadiliko ya wachezaji watakaoingia, lakini pia reaction ya mwalimu wakati mechi inaendelea. Unajua mwalimu unaweza kuwa umeingia na plani kwamba labda tunashambulia kwenye counter attack, and then unashangaa wapinzani wamekuja tofauti, rest defense yao iko vizuri kweli kweli, hampati ile mianya, wana counter ile counter press inafanyika vizuri, so hamwezi kubreak kwenye counter attack. As a coach unashauriwa kufanyaje? Kureact pale pale, ukabadilisha aina ya uchezaji. Okay, tunatoka kwenye counter attack sasa hivi, sasa tunataka high balls, tutapiga mipira mirefu, tunakuwa direct. Umeona? Okay, tunahitaji sasa kupossess, tunatoka kwenye counter attack, tunahitaji kupossess, kudominate, kucontrol game. Kocha unatakiwa kureact, ndivyo makocha wakubwa huwa wanafanya. So hiyo hali inahitajika kwa benchi la ufundi la Simba, kwa sababu hadi kesho naamini Fadlu alikosa tactical discipline kwenye game ya kwanza. Msimu huu nimeona Fadlu ana hiyo ability ya kwenda away aka control games, ame control dhidi ya Sfaxien, ame control game dhidi ya watu gani hawa wa Angola, Bravo, ame control game dhidi ya Constantine. First half Simba walikuwa wamepiga total passes 322, ni zaidi ya Constantine ambaye alikuwa nyumbani. Lakini tunazungumza game za knockout, game za mtoano ni tofauti na game za hatua ya makundi, kwa sababu game za hatua ya makundi uko na mechi sita nyumbani na ugenini, lakini knockout ni mechi mbili tu. Usipokuwa smart watu wanakuondoa. Hakukuwa na haja yoyote ya Fadlu kwenda kukosa discipline ya kuzuia. Hakukuwa na haja ya Fadlu kwenda kufunguka kwa 100%. Tazama goli la pili walilofungwa kwenye counter attack. Huoni kabisa kama Simba walikuwa na discipline ya kuzuia. Wamesukuma idadi kubwa ya wachezaji kana kwamba wako nyumbani, wana home advantage, wana nini. Nope. Kilichofanyika ni kwa Al Masry kuweka mtego kwamba tutakaa, tutatengeneza shape, tutakuwa nyuma ya mpira, lakini tutasubiri kwenye counter attack. Kwa kilichokuwa kinaonekana ni Simba ambayo inapiga pasi nyingi, lakini ni mechi ambayo Simba hakuwa na big chance hata moja. Nenda katazame takwimu, Simba hakuwa na big chance hata moja. Al Masry walikuwa na big chances mbili. You see, Simba hawakuwa na nafasi kubwa hata hii. Nikisema nafasi kubwa, wanaojua mpira wananielewa. Big chance. Simba hawakuwa na big chance hata moja. Utaenda live score, utaenda flash score, utaenda sehemu zozote za takwimu zinaonyesha kwamba Simba hawakuwa na big chance kwenye ile game. Ni kwa sababu watu waliamua kuwa compact. Tutawaachia mpira, mtadominate kipande chenu, zoni yenu, mtakuja mpaka kwenye zoni ya 14, lakini mkitaka kuja kwenye zoni ya 17 kwenye box pale hampati mianya. And then tazama mabadiliko yaliokuwa yanafanyika na Masri. Anaingia Karim Bambo ambaye ni mshambuliaji, anaingia yule ni kuna jamaa mmoja aliingia ni box to box midfielder, umeona, anakuja kuongeza energy up and down, muda wote alikuwa anapanda, umeona. Akaja kuingia yule John aliyefunga goli, umeona, Nigeria yule ni mshambuliaji naye ni mkimbiaji kweli kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni plani kwamba Simba watadominate, lakini sisi tutachagua moment za kuwashambulia. Simba amefungwa goli la pili, almanusura afungwe goli la tatu, kwa bahati mbaya ilikuwa ni offside.
You see, kwa plani ilikuwepo pale, hakukuwa na haja ya Fadlu kwenda kufunguka kijinga kama alivyofanya. So mimi mtu anaye
Ansi hapo watu wengine wanagawana sehemu mbili, kwa maana wengine wanasema kweli kama ambavyo nasema wewe Fadlu hakutakiwa kufunguka katika mechi ya away, lakini wengine wanasema kwa sababu Simba kama aliweza kutengeneza labda mashambulizi 18 on target zile 7 ambazo amepata, lakini labda kuwa na safu ya ushambuliaji ambayo haikufanya kazi yake, kwa maana kama watu wakina Leonel Ateba, wakina Kibu pamoja na kina Mpanzu kuto kutulia ndio imepelekea labda Simba kuto kupata matokeo yake. Wengine wakienda mbali kwamba makosa labda ya golikipa kutokuwa katika utimamu wake kutoka majeruhi.
Nilichokuwa na prefer zaidi ni kile ambacho makocha wengi wanafanya wanavyocheza ugenini kwenye soka la Afrika. Orlando Pirates ameshinda away dhidi ya MC Alger. Ball possession nenda kaitazame, sio 34 kwa 66. Al Hilal Omdurman wamefungwa goli moja dhidi ya bingwa mara nyingi Ahly. Ball possession ni 19 kwa Al Hilal. Lakini bado wako kwenye game kwa sababu wameconcede goli moja. Muda mwingi walikuwa nyuma ya mpira. Katazame finalist Esperance de Tunis alichokifanya dhidi ya Mamelodi. First half Mamelodi amekuja kupata on target mbili dakika 43 na 45. Watu walikuwa compact, wamefunga, wanajaribu kufyonza ile mianya. How you see? So game nyingi sana ambazo nimeziona kwenye round ya kwanza kwenye CAF Champions League na Confederation ni zile timu ambazo zimekuwa na nidhamu zikiwa away, kitu ambacho sikukiona Simba wakikifanya, yani ile tactical discipline haikuwepo, yani walikuwa Fadlu alikuwa anahisi mpaka apate goli la ugenini, lakini my friend ni Fadlu ambaye ana Mpanzu, ni Fadlu ambaye ana Ahoua, ni Fadlu ambaye ana Kibu, ni Fadlu ambaye ana Mukoma, una Kagoma ambao anaweza kupiga penetration, anaweza kupiga pasi za masafa marefu. Watumie hao watu kwenye counter attack, sio kana kwamba Simba wangepiga counter attack wasingepata nafasi, pengine wangeweza kushinda game, lakini wao walichotaka ni kudominate game. Game imewashinda, wamefungwa magoli 2-0. Simba wamejitengenezea wao mlima wa Everest.
Everest mlima mrefu sana.
My friend, kuna mita 8,800 Simba wamejitengenezea mbele.
Unaona nafasi ngumu sana ya Simba kwenda katika hatua ya nusu fainali.
Sio kama mlima Everest watu hawezi kupanda. Wapo ambao wamewahi kupanda akina Sir Edmund. Umeona? Sir Edmund ndo mtu wa kwanza kupanda mlima Everest miaka hiyo. You see? Lakini kufika kule ni kwa shida. Unafika lakini ukiwa umechoka hoi. Kwa hiyo nikisema mlima Everest sio kama Simba hawezi kuvuka, lakini wanatakiwa kuvuka mbele ya mlima Everest. You see? Yani mlima Everest wenyewe uko hivi. Simba wanatakiwa kushinda 3-0. Wakati unatafuta kufunga magoli matatu, make sure hauconcede goli lolote.
Unatakiwa wazuie wapinzani.
Kwa una kazi mbili: kuzuia attentively and diligently, lakini kuattack attentively and diligently.
Lakini pia wanatakiwa nao wao vizuri pia washambuliaji wao, wachezaji wao kwenye kumaliza.
Sasa kinachonipa shida, timu wanayokutana nayo ilionekana kuwa hatari kwenye counter attack. Wana hawa kina Salam Hussein, John Ebuka aliyeingia akafunga goli, Karim Bambo bado yes ana lack ile fitness, ameingia kipindi cha pili uliona alichofanya. Wana hao watu ambao kwenye counter attack wanaweza kukuumiza. Kwa hiyo wakati unatafuta magoli matatu make sure hauruhusu. Ndio maana nauona mlima wa Everest huko mbele ya Simba.
Mabululu, sasa tuachane na hiyo mechi. Wanakuja sasa Benjamin Mkapa, mwalimu Fadlu Davids aingiaje kule sasa kashateleza. Manake hapa anakuja nyumbani bila shaka sasa itakuwa ni mara mbili walichokifanya kule, kwa maana kushambulia zaidi. Lakini kama hivyo hofu yako inakuwa kwenye kupigwa counter, manake hiyo pia ni shida. Lakini pia nataka nifahamu kwenye upande wa sabu, siku ile zilifanyika sabu mbili tu, watu wameingiza zaidi ya sabu 5 ambazo zimekuja kusema labda kuimaliza ile game.
Kwanza kuna vitu kadhaa ambavyo Simba wanatakiwa kuvifanyia kazi na hususa Fadlu. Kwanza ni kuambia wachezaji wake kuwa aggressive zaidi. Aggressive kwa maana ya kushinda zile 50-50 challenge zote. Aggressive kwa mwamuzi. Simba amenyimwa penalty lakini wachezaji wao hawakuwa aggressive. Kuiforce VAR imuite mwamuzi aende kwenye monitor. Wachezaji wamelala kama wamemwagiwa maji my friend. Al Masry wamefunga goli, hatujui kama VAR ilikuwa inafanya kazi.
Kocha anawahimiza watu washangilie uwanjani, wachezaji wanamzonga mwamuzi, wako aggressive, wanajua ile aggressiveness ilikosekana Simba. Hii ni knockout stage my friend, lazima watu muwe aggressive. And then Simba lazima wapambane kupata goli ndani ya dakika 10 za kwanza. 10 za kwanza, do or die, dakika 10 za kwanza wanatakiwa kuhakikisha wanapata goli. You see, itawasaidia kuregain confidence mashabiki, wachezaji pia watapiki confidence, itawasaidia kupush kutafuta goli la pili, lakini pia itakuwa inaenda kufyonza na kuharibu plani ya Al Masry, kwa sababu Al Masry wanaweza kuja wakasema tunapaki basi, ngoja tuwachanganye. Kadiri wanavyotushambulia
Na wanakuwa na tabia ya kujiangusha angusha wala.
wanapoteza muda. Uliona alichofanya MC Alger hapa? MC Alger alikuja kutafuta zake sare tu. Alichokuwa anakifanya, okay, Yanga ni wazuri kwenye turnover. Sitoshambulia kupitia katikati. Nitapiga long kwa sababu nina washambuliaji wawili ambao wote ni rana. Kwa hiyo mipira inavodondoka wanakimbia na kina Baka na Job. Manusura Yanga concede magoli mawili first half kama unakumbuka. Walisimamisha hawa wawili. Kwa hiyo tutakachokifanya, Yanga ni wazuri kwenye turnover, wanakuwa aggressive. Mpira upite katikati. Sisi tunapiga long. Ikidondoka ni Baka na washambuliaji wetu wawili na Job. Kwa hiyo ni 2v2. Inawezekana tukapata goli. Plan, lakini pia tuna defend muda wote. Ni plan iko pale. Ni MC Alger, unajua hao my friend. Ni MC Alger. Kwa hiyo Mwarabu atabiriki kwenye knockout. Mwarabu anaweza akaja hapa akakuchanganya kichwa. Mwarabu unaweza ukawa unamshambulia. Kila ukishambulia kila baada ya dakika 2 ameanguka chini. Wachezaji wanapoa. Mpira ukianza, wakati mnatafuta tena kuchangamka ile rhythm ya game, mtu kadondoka. Mnachanganyikiwa, mashabiki wana panic. Mara kwenye counter attack mmejisahau, una beki kama Chamou Karaboue ambaye hana kasi. Umepigwa counter attack, umefungwa goli, mechi imeharibika. So wachezaji inabidi kwanza psychologically wawe vizuri. Fadlu amka akiwa smart. Wachezaji ni aidha waache miguu yao uwanjani au wapate matokeo. Wanatakiwa kuwa na macho ya Simba na vitendo vya Simba siku hiyo.